Karibu mtazamaji wa Zone Media, nilikuahidi kukuletea taarifa zote zinazojiri huko nchini Oman kwenye mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani pamoja na Iran. Sasa kupitia Wizara ya Mambo ya Nje ya Oman imeweza kuchapisha picha za mazungumzo ambayo yamefanyika mjini Muscat, Oman, kati ya ujumbe wa Iran na Marekani kuhusu swala la nyuklia. Mazungumzo hayo yamefanyika kwa njia isiyo moja kwa moja ambapo waziri wa mambo ya nje wa Oman Saidi Badri bin Hamad Al Busaidi amefanya mashauriano tofauti na ujumbe wa Iran unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi pamoja na ujumbe wa Marekani unaoongozwa na mjumbe maalum wa rais wa Marekani Steve Witkoff na Jared Kushner, mkwe wa rais Donald Trump. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Oman, mashauriano hayo yamelenga kuweka mazingira wezeshi kwa kuendeleza mazungumzo ya kidiplomasia na ya kiufundi kuhusu faili ya nyuklia ya Iran. Pande zote zimesisitiza umuhimu wa mazungumzo hayo na kuonyesha dhamira ya kuhakikisha yanafanikiwa kwa lengo la kuimarisha usalama na utulivu wa kikanda. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Oman itaendelea kuunga mkono mazungumzo na juhudi za kusogeza pande husika karibu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufikia suluhisho za kisiasa kwa makubaliano yanayokubaliana na malengo na matarajio ya pande zote zinazohusika. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Oman amepongeza juhudi za nchi za eneo hilo zinazounga mkono mchakato wa mazungumzo, akisisitiza kuwa diplomasia na mazungumzo ndiyo njia bora ya kudumisha amani, usalama na utulivu wa muda mrefu katika eneo hilo. Kufuatia duru ya kwanza ya mazungumzo haya kati ya Marekani pamoja na Irani ambayo imefanyika nchini Oman na kuratibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Oman chini ya waziri wa mambo ya nje wa Oman Said Badr bin Hamad Al Busaidi, imeonyesha kwamba duru ya kwanza imekamilika na mazungumzo hayajaweza kufikiwa mwafaka kwa sababu ya pande zote kutokana na ambazo wameweza kuzieleza kwenye mazungumzo haya, lakini Oman imeahidi kwa kueleza kwamba itaendelea kuweka juhudi zaidi ili kuweza kupatanisha mataifa haya mawili ambayo yamekuwa kwenye msuguano wa muda mrefu, hasa sakata la nyuklia. Basi endelea kusalia na Zone Media, nitakujuza pia kile kitakachojiri huko katika mazungumzo kati.